Mkoani Pwani na maeneo ya jirani wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika banda la kampuni ya MM Steel linaloonyesha bidhaa zake katika viwanja vya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Pwani, ikiwa ni mwendelezo wa maonesho ya viwanda yaliyozinduliwa hivi karibuni mjini Kibaha. Mmoja wa maofisa wa kampuni hiyo Ezekiel Sanga amewaambia waandishi wa habari katika banda hilo kuwa kampuni imeendelea kuboresha huduma zake, hivyo ameomba wananchi wafike wajionee bidhaa hizo. Mkoani Pwani na maeneo ya jirani wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika banda la kampuni ya MM Steel linaloonyesha bidhaa zake katika viwanja vya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Pwani, ikiwa ni mwendelezo wa maonesho ya viwanda yaliyozinduliwa hivi karibuni mjini Kibaha. Mmoja wa maofisa wa kampuni hiyo Ezekiel Sanga amewaambia waandishi wa habari katika banda hilo kuwa kampuni imeendelea kuboresha huduma zake, hivyo ameomba wananchi wafike wajionee bidhaa hizo.
Na mteja. Kwa tuna bati kwa design ambazo zinaonekana, na hiyo tunazalisha kuanzia geji 30 mpaka 26. Ingawaje kuna baadhi ya bati mpaka geji 24 tunazalisha sio kama kiboko. Lakini pia tuko kwenye upande wa matenki ambao ni plastic. Tuna matenki ya tofauti tofauti kuanzia lita 200 mpaka lita 10,000 na yenyewe tunayapatikana. Na matenki haya ni imara sana. Kwa sababu gani? Yana kitu kinaitwa double layer, kwa maana ya kwamba yana layer mbili au zaidi kuimarisha tenki liwe gumu, liweze kuhimili, liweze kukaa muda mrefu zaidi. Tunapozungumzia layer tunamaanisha nini? Tunamaanisha unene wa lile tenki. Manake bapa zake za unene zimewekwa mara mbili zaidi ya tenki la kawaida. Ili kufanya nini? Ili liweze kuwa gumu na liweze kudumu kwa muda mrefu zaidi. Hiyo ndio maana ya layer. Kwa hiyo na tenki pia tunayatengeneza katika ujazo kama nilivyosema, lita 200 mpaka lita 10,000 kulingana na mahitaji ya mteja mwenyewe. Lakini pia tuna vitu vingine ambavyo licha ya tenki tuna mabomba yale ya maji ambayo tunaita PVC na yale mengine tunasema ya high pressure au HDPE, yote hayo tunayazalisha. Kwa vitu vyote hivi vinapatikana pale kiwandani kwetu industrial area pale Mikocheni, maeneo ya ITV. Lakini pia tuna vitu vya chuma ambavyo tuna nondo kama zinavyoziona hapo kuanzia milimita 8 mpaka milimita ile 32. Hiyo ni aina ya nondo ambayo tunaizalisha. Hii ni BS ambayo kama inaonekana hapo, au tunaita British Standard.
Akizungumzia ubora zaidi wa vifaa vinavyotengenezwa na kampuni hiyo, Sanga anabainisha.
Na pia tunazalisha zile ambazo tunasema ni local, tunazalisha hapa. Kwa hiyo na vyuma vingine vingine vya aina tofauti vinavyohusiana na ujenzi. Tuna vile vyuma vingine kama tunasema tubes kwa lugha za wenzetu, tuna square, tuna hollow sections na zingine nyingi tu ambazo tunazalisha. Kwa hiyo hivi vyote tunavyo pale kwenye viwanda vyetu pale ITV. Lakini licha ya vifaa vya ujenzi, kampuni hii pia inahusika na uzalishaji wa vinywaji ambavyo vinaitwa Sayona. Na sasa hivi tumekuja na hii inaitwa Fruities ambayo tunaita Sayona. Sayona hii inatengenezwa kwa matunda halisi ya Kitanzania, matunda ambayo yanapatikana kwa wakulima wa Kitanzania. Kiwanda hiki kipo maeneo ya Bagamoyo, sehemu inaitwa Mboga, ndiko ambako tunazalishia. Kwa hiyo ukifika utakutana na hii juice mahali popote kwenye duka lolote lile. Utakutana na juice inaitwa Sayona Fruities, utaikuta pale. Kwa hiyo haya ni matunda halisi. Kuna mengine anasema labda imewekwa flavor, hapana. Jaribu onja hii juice, utaikuta ni nzuri sana. Mwisho kabisa ni wakaribishe Watanzania wote tuendelee kupenda vitu vilivyozalishwa nyumbani Tanzania. Penda cha nyumbani ili ujenge uchumi wa Tanzania. Asanteni sana. Pia bidhaa nyingine ambazo tunazalisha ni rangi kama ambavyo tunaweza kuonekana kwenye hii picha. Ni kampuni pia katika vifaa vya ujenzi ni mojawapo ya bidhaa ambazo tunaizalisha. Rangi za kupaka kwenye nyumba. Tunapaka, ziko rangi special zinazozalishwa kwa ajili ya ukuta wa nje na zipo zile ambazo zinapakwa kwa ajili ya ukuta wa ndani. Na wengine tunasema zile curtains ambazo zinapakwa ukuta wa nje ni maalum sana kwa ajili ya kupambana na hali ya hewa tofauti tofauti, iwe mvua, iwe jua kali, kuwe na upepo mkali. Hii ni rangi ambayo inaweza kuhimili. Kwa hiyo hizo zinaitwa weather guard. Lakini pia kuna rangi ambazo zinazalishwa zinazoitwa silk. Hizi ni special kwa ajili ya kupakwa ndani. Ni rangi ambazo tunasema tunaweza ukachafuka ukuta lakini ukausafisha na rangi ikaendelea kuwa na ubora wake ule ule. Na wengine kwenye lugha nyingine wanasema Ni rangi zinaitwa wash and wear. Ni lugha tu ambayo inatumika, lakini ni ubora tu wa rangi ambao inaweza ikapakwa ikafutwa na ikaendelea kutumika. Lakini pia kuna rangi ambazo tunatumia kwa ajili ya kupaka kwenye bati. Kwa mfano, unapokuwa na bati lako vile bati jeupe la kawaida, unaweza ukaamua kupiga rangi hiyo inaitwa PVA, Kiboko Paint, ambayo unaweza ukaitumia ile. Lengo ni kufanyeje? Lengo kuu la rangi hii kwanza kuimarisha bati liweze kudumu muda mrefu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu unapopaka bati rangi, maanake unaliwezesha lisiweze kushika kutu, hiyo moja. Pili, linapendezesha. Kwa hiyo unalipatia, unahuisha muda wa kuishi, linakuwa na uwezo wa kuishi muda mrefu zaidi. Kwa hizo rangi tunazo pale Kiboko. Kwa hiyo kama ukizihitaji, fika kwenye duka lolote ile, ukisema unahitaji rangi za Kiboko, watakupatia rangi hizo. Karibu sana.